Ile 4.4 studio haipo tena au nielekeze vizuri?
Ipo. Ipo.
Okay. Kwa hiyo vyombo unaongeza au
Ipo. Studio, ngoja kwanza. Studio ni vyombo. Studio sio jengo.
sio jengo? Nimekuelewa.
Yeah, studio ipo.
Studio ipo fresh.
Hata wewe ukitaka kazi sasa hivi sawa, hamna shida.
Tuna mix.
Unatoa mzigo wako, tunaenda apartment.
Ah, tunachukua apartment.
Naweka vyombo pale, kila kitu, tunatengeneza ngoma pale, tunamaliza.
Mnaishi Kinyamwezi, mnakodi apartment, mnarekodi ngoma.
Siku hizi ndo tunaishi hivi bana. Haya mambo ya kizamani zamani hayo. Ah, no way.
Tumekataa. Sikuoneshi nyumba, ila jua Dully ana balaa Bunju. Sikuoneshi, nimekugomea kabisa. Ila jua Dully ana balaa Bunju, and respect to this. Tunaweza tukatafuta wasanii wa miaka ile wa aina ya Dully waliofanya kitendo kama hichi. Tunaweza tukawatafuta tukawapata kweli? Kwa staili yenu Dully mlivyokuwa wasanii.
Unaweza kupata, wapo.
Wanaweza kuwepo wachache.
Wapo. Wapo wewe wachache. Unajua kuna wasanii wengine sio kama wote ndo sio wote.
Choka choka. Wako watu wengine walijipanga.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Nikikumbuka jinsi walivyokuwa wanakukebei, mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nasikia watu wakisema Dully wenge yule hawezi kujenga, anapanga mpaka kesho. Najua ni maneno ambayo yalikuwa yanakuingia sana. Ulikuwa unayapokeaje Dully yakifika kwenye roho yako? Na ukiangalia ukweli nyumba huna, labda ukiangalia ni kweli kitambo kwenye game hujafanya kitu, ilikuwa inaingiaje rohoni?
Lilikuwa liingii kwa sababu mimi tangia zamani nilijijengea kitu kimoja kwamba kitu ambacho kina maudhi tu afu akiui sikiingizagi katika moyo wangu.
Ah. Wala hakikupi stress.
Hakiwezi kunipa stress. Yaani kitu ambacho hakimuhusishi Mungu. Nimekojoa bahati mbaya sehemu, nimekojolea msaafu, nitakuwa na stress.
Ila sio Dully eti hana nyumba.
Msaafu, nimetoka hapo, nimeenda nimetukana sehemu tusi langu, watu wanaswali likasikika ndani, nitakuwa na stress. Tasubiri watu wamalize kuswali niende kuomba msamaha, litaniumiza katika roho. Vitu kama hivyo mimi haviniumizi. Mimi vitu vya Mungu ndo vinaniumiza, vitu vya mama yangu ndo vitaniumiza, na vitu vya mama yangu mtu labda, yani sijui iwe vipi, yani kitu cha mama yangu, kwa sababu naelewa mama yangu naye ni binadamu vile vile. Yani sijui kitu gani ambacho mimi nitaweka katika moyo, labda kitu cha Mungu peke yake. Sasa mimi na imani na Mungu. Yani mtu hapo amtukane Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yangu sitokubali. Nitaumia. Sawa, mtu atamtukana mamangu nitaumia, lakini najua mamangu ni binadamu. Sijui pengine yeye alimtukana yeye, lakini kwa mtume wangu sitoweza kukubali.
Amemwambia okay.
Kitaniingia katika moyo. Mtu amemtukana, amesema neno lolote kwa Mwenyezi Mungu, mimi sijalipenda, litaniumiza.
Eti Dully hajaoa.
Vipi sasa, kwani kuoa ni kuoa si ibada? Tuna ibada yenyewe sio ya lazima vile vile. Unaweza ukaoa na ukamkosea Mwenyezi Mungu. Mimi sitaki kumkosea Mungu bwana. Nataka nikioa nioe mwanamke najua huyu mwanamke mpenda swala. Anaswali. Anibadilishe mimi. Sasa nitaoa, mimi nakutana na mashetani wenzangu kila siku. Nataka nioe shetani mwenzangu nimkosee Mungu. Nataka bwana.
Oya mashetani mnakutana sana na Dully, punguzeni kupisha kukutana na Dully aoe. Hutaki kumkosea Mungu.
Sitaki kumkosea Mungu. Siwezi kumkosea Mungu kwa sababu najua Mungu alichonitendea ni kikubwa sana.
Si mimi msanii mwenzio, mkongwe mwenzio, tumetoka wote mbali. Nikikomaa nikitulia naweza kufanya ulichofanya.
Tena rahisi sana. Rahisi ni techniques tu mimi nakufundisha. Yani nisikufiche bana. Hivi vitu ni kupiga moyo konde kusema kwa mimi mwenyewe nilisema bwana, baada ya miezi hii mitatu nahamia nyumbani kwangu. Na bado nikahamia kweli.
Inahusianisha kujinyima.
Hapana, sio kweli.
Kweli Dully? Mbona unaniambia ukitaka kujenga inabidi uweke ujibane, ulikuwa unakula nyama kilo, weka nyama hivyo.
Sio kweli. Wamejenga wao, waulize. Unakwambia eti wanatoa tu mipango hawajajenga, waongo.
Au mnatupa mipango
Sio kweli bana. Usile kwa nini? Ni kujipanga tu. Ni kujipanga kusema kama umepanga nyumba unasema bwana hii sasa nalipa miaka miwili au nalipa mwaka mmoja na nusu. Katika huu mwaka mmoja na nusu kitu nitachoweza mimi kukifanya ni kula vizuri, peleka watoto shule, kujenga. Kula vizuri, peleka watoto shule, kujenga. Umepata 200,000, 50 shule, 50 kula, laki kujenga. Hivyo tatu umepata hivyo ndo kujenga kwenye ndio mimi nimejenga hivyo.
mdogo Mdogo.
Asikudanganye eti ujinyime kula. Wewe vipi, nani kakwambia bana? Tia shavu ndugu yangu. Mimi mwenyewe napenda kula. So sasa hivi nimetoka kuchukua misamaki kwa babu yangu pale balaa, nishamwambia dada nini kakasirika. Kakasirika wali huko, wali balaa.
By the way bana, mimi na director John leo tumealikwa wali samaki, anapika dada Dully ndani.
Na mimi ndio naenda kupika mchuzi wa samaki sasa.
Mchuzi unapika mwenyewe? Wali anapika dada.
Dada kashamaliza wali, shampikia.
Wewe ni fundi Dully wa kupika mboga?
Sio mboga tu. Mimi ningekuonyesha hadi video zangu nitakutumia. Mimi napika pilau, mimi napika pilau mpaka la kilo 15.
Eh?
Mwenyewe napika.
Umeichukua wapi? Kwa bi mkubwa?
Baba mimi mzalama bwana, sijachukua kwa bibi mkubwa bwana.
Ah, Kariakoo gerezani.
Yeah. Gerezani Kariakoo Ilala huko mtoto tumefundishwa fundishwa. Kwa hiyo mimi ni mpishi, napika vyakula vyote.
Bunju Dar es Salaam leo na kula mapishi ya Dully Sykes aka Baba Miski. 2022 tumeanza juzi tunamaliza. Unaionaje? Ina kitu mbele ya tunapokwenda kumaliza 2022?
Insha Allah tuombe Mwenyezi Mungu, tuombe uhai na uzima, kwa sababu Allah hatujamkosea. Tunampenda na anajua, tuna imani na yeye. Kwa hiyo kama una imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo yatakuwa mazuri. Kila lengo lako litalikamilisha kwenye mstari wako, mstari ambao yeye amekupangia yeye.
How is Mama Dully? Yupo Bunju au umemwacha mjini?
She's good. Nipo naye hapa.
Always na mama. Kwa nini Dully kila siku mama mama hapa?
Mama ni Mungu pia. Mwenyezi Mungu ametukabidhi. Mama kwa sababu si Mwenyezi Mungu hatumuoni. Kwa ametukabidhi mama, ni Mungu ambaye tunamuona. Kwa ukikaa na mama baraka kidogo.
Mimi nitamzungumzia Dully kwa dakika moja au nusu dakika au dakika mbili, alafu Dully atamzungumzia Edo pia kwa dakika mbili. Bunju Bongo Dar es Salaam. Mimi na Dully huu ni mwaka kama wa 20 tunaishi wote. Nikizungumzia kuishi wote haimaanishi tunakaa nyumba moja, lakini watu ambao we can chat all of the time miaka 25. So Dully ananijua, mimi namjua. Tushafanya vimeo vyetu vingi vya hela, vya tukata mpaka na tunakopa nauli na mwanangu. Tushangaika sana. So I know Dully. He is a hard worker. Dully ana masiala mengi mengi sana ambayo yanamsababisha aendelee kuishi kwa sababu ndio yuko hivyo. Yaani Dully mtu wa utani, akuzingue, akukatie simu, akwambie blaza staki siji. Hey, nini?
Mimi siwekei kitu hata kama tushapata hasara mara ngapi, lakini unaniona nacheka mpaka mwenyewe unanishangaa.
Au nuni?
Ndio maana nimekwambia kuna vitu ambavyo hutaki kuviweka kwenye moyo. Yes.
Nilikuwa naendelea kutoa sifa zake kajazia hiyo nyingine. Moja nyingine, Dully haweki vitu kwenye moyo. Yaani mnaweza mkazinguana asubuhi, mmezulumiana asubuhi, jioni mpigie simu, anapokea na maisha yaenda. Hard worker, mvumilivu, Dully haweki vitu moyoni kabisa, lakini ni mtu ambaye hajawahi kufikiria ndoto zake ziishie hapa. Na ndio maana leo nimekuja Bunju kuona hili balaa. Mimi hii habari ya Bunju aliniambia Dully miaka 10 iliyopita. Akaniambia bro, nitakuja kukushangaza siku moja. So to me Dully, respect and I salute him kwa sababu najua maisha ya wasanii. Mimi ni mmoja kati ya watangazaji wanaishi sana na hawa watu. So I know na wajua vizuri. Nikiona hicho alichofanya Dully alafu nisigonge salute, nitakuwa ninalaana maturubai. Salute to you Dully. Dakika moja mbili za kumzungumzia Dully, naye ngoja amzungumzie Edo kidogo. Si tumesema tunaishi wote mwaka 25. Dully, kwako Edo ni mtu wa aina gani?
Kwanza Edo ni kaka. Na Edo ni kaka, lakini kaka mwenye kujua majukumu kama kaka. Edo ni mtu ambaye wa cheupe. Cheupe nasema kwamba bwana, hii issue haiwezekani. Bwana, hii issue inawezekana. Oya mshikaji wangu umezingua. Oya hapa umefanya hivi. Bwana hapa inabidi tuende hivi. Bwana hapa tushafeli, tunafanya nini? Lakini pia Edo ni mtu wa masiara. Anapenda masiara, lakini pia Edo ni mtu wa upendo at the same time, ana upendo mkubwa sana kwa watu. Ila Edo pia ukimzingua
Kununa vipi?
comeback yake inakuwa hatari sana.
Kununa vipi?
Na kununa nuna ndo mwenyewe anasusa huyu mtu. Unaweza kusema kasusa, maana huyu unaweza kusema kasusa. Unajua hawa wako karibu na Wahehe, si ndio? Wakinga wanaweza kusema bwana huyu ataenda kufuata majirani bora kajinyonge huyu. Kwa hiyo Edo ni mtu mzuri sana, ni rafiki, na ndio maana mpaka leo mimi namrespect, namheshimu, nampa heshima zake kama kaka ambaye nimefanya naye makubwa sana. Tumezunguka, tumepata, tumekosa, tumekwenda huko mawapi, Machunya huko, asubuhi tunaambiwa bwana mpaka asubuhi tunauliza watu vipi huko.
King Khassidy anakuja na 300,000 bwana, hapa nimewakimbia watu wa 300,000 wanamtaka msanii mpaka sasa hivi inabidi tuondoke na hii 300,000, maana hatuna hela hata ya mafuta.
Khassidy yuko wapi Dully?
King Khassidy yupo.
Da, msalimie mwanangu.
Inshallah Mungu amuweke.